Ujenzi wa uwanja wa AFCON eneo la Omot, mradi huu unatekelezwa chini ya mkandarasi China Railway Construction Engineering Group, lakini hadi sasa mradi huu unaenda vizuri, umefikia zaidi ya asilimia 60. Kwa hiyo tayari tuna uhakika wa kuwa na kiwanja cha michezo cha AFCON ifikapo mwaka 2027. Lakini pia fedha zinazotumika lazima tuwe wazi, ni shilingi takriban bilioni 347 zitatumika hadi kukamilika kwa uwanja huu. Kwa hiyo eneo hili tunaenda vizuri na halina shaka yoyote. Lakini pia sehemu kuu ya mpango kazi ni kuhakikisha miundombinu ya michezo inakuwepo, yani kukamilisha ujenzi wa uwanja wa Arusha kufikia viwango vya CAF. Yani jiji tunajenga uwanja wetu wenyewe kupitia halmashauri, tutahakikisha unakuwa na viwango vya kuridhisha, yani CAF na FIFA. Lakini pia uboreshaji wa viwanja vya mazoezi mbalimbali tulivyo navyo, maegesho, vyumba vya habari, huduma za dharura na mawasiliano katika viwanja vyetu vilivyopo. Lakini pia tunaweka vifaa vya usalama wa kisasa, njia bora za usafirishaji wa mashabiki na timu. Tunatengeneza barabara kule, tayari mkakati na mchoro upo wa mipango miji kuhakikisha barabara zinapitika kwenda kwenye viwanja vya michezo. Lakini pia maboresho na muonekano wa tukio lenyewe ni kwamba tunataka tumeshaanza mikakati ya kuwa na mabango na matangazo ya AFCON maeneo yote ya jiji. Lakini pia kutengeneza nembo na kauli mbiu maalum ya Arusha kwa AFCON. Hili jambo linahitaji ubunifu na kuwashirikisha wataalamu mbalimbali ili tuwe na icon yetu tunaotembea kama Arusha kutangaza AFCON. Lakini pia kupamba mji kwa taa, bendera, sanaa za mitaani na mapambo ya kitamaduni. Mtaona mazoezi mbalimbali tumefanya siku za nyuma yakionyesha, yakiashiria tunakokwenda wapi. Tumekuwa na matamasha mbalimbali, lakini tumeongeza maeneo ya keep left, kuweka alama fulani. Sasa tunaongezea, tunaitangaza AFCON ili itakapofika 2027 kuanzia sasa